Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo.
CCM oye! Wanajua amenikumbusha nini? Akiwa bungeni pale anasema mtaniwia radhi, sauti yangu huwa inaanza kidogo kidogo, alafu nashtukia imepanda tu. Sasa hapa anasema hoyo hoyo hoyo. Sasa subiri subiri uone mambo.
CCM oye! Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Mzee Pinda, ambaye nina heshima kubwa sana kusimama mbele yako hapa, sababu ni baba ambaye nilifanya naye kazi wakati tulikuwa katika serikali za mitaa kwa kipindi chote nilichokuwa TAMISEMI. Na ungana na wenzangu kukaribisha katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Hivi juzi alipita hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu na alituambia mambo yanayofanana na haya ambayo umetueleza. Mkuu, mimi niliwahi kuambia jamaa na wenzangu walioko nyuma hapo wanafahamu, mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Mkorofishana atakwambia nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Na huko ananyonya kidole, kabeba toyo. Hakuna anayenyonya kidole wala alibeba toyo, anabaki anasema nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Huyo anaitwa mtoto mdogo, ananyonya kidole. Humu ndani hapa kuna mtu unamuita mtoto mdogo hapa? Kuna mtoto mdogo hapa? Yaani hii miaka yote tumepita hapa ni wakati wa Kimaro tu ndipo tulipochagua CCM hapa. Kipindi kingine chote tumekwenda upande wa pili. Alafu bado tunakwenda na mdundiko ule ule. Azifu kama vile habari hii tarehe 28 ndio fainali. Vyama vya siasa vinavyotafuta vinatafuta madaraka ya umma, na hatuna namna nyingine ya kupata madaraka hayo, lazima tuje tujinyenyekeshe kwenu, na tunakuja hapa kuomba kura. Hii habari inayozungumzwa hapa ni mdundiko na kikiri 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 kum kum kikiri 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 kum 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 kum. Ukija hapa tarehe 29 kaza kikiri kikiri kum kum, wanakupeleka Mirembe.
Watapata tabu sana.
Vyama vya siasa vinafanana na mvua na mbu. Mvua ikiondoka na mbu unaondoka. Kwa hiyo wao utaangalia tarehe 29 30 ni nyimbo za taifa na saluti na bunge, Mheshimiwa Spika, habari imekwisha. Kama tunaishi milele hapa, milele tukachagua tunavyotaka. Baba, mimi ni miongoni mwa watu walioonyesha nia, na tumesimama hapa na umesimamisha wenzangu hapa. Kada wa Chama cha Mapinduzi na kada yote yule, sifa yake kubwa hakati tamaa. Ya kwanza. Sifa yake ya pili ni kujipenyeza. Kama hivi hapa tayari mimi nimejipenyeza, niko vizuri kabisa. Soma hiyo. Ya tatu, anapigania mapinduzi. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nikafika mahali nikateguka mguu, nikaambia kaa benchi, nikakaa. Timu ikaendelea na mchezo wakashinda. Unaniambia mimi si sehemu ya ushindi? Hapa sisi tunasimama kama sehemu ya ushindi. Mimi hapa sijashindwa kitu chochote. Mimi hapa napiga mpira, na mimi hapa ninachosimamia nasimamia msimamo. Na mkuu, wewe unatoka katika Central Committee ambayo ilifanya maamuzi haya, na nina hakika ulisikia jina langu linapita mle. Mimi nimekaa kwenye vikao hivi. Mimi nimekuwa mkuu wa mkoa. Mimi nimewahi kuwa naibu waziri chini ya baba huyo hapa, tumekaa naye. Chama hiki hakikuwahi kunipungukia katika masuala ya msimamo, na hii nawaambia viongozi wenzangu, jambo kama hili linapotokea, tunataka zaidi tukikuweka katika mambo magumu magumu, tukuone tabia yako iko hivi. Katika masuala ya msimamo, tukifika mahali tunazama, tunazama wote, tukiibuka tunaibuka wote. Ukae unajua sasa wameniacha mimi, ndio naondoka, mimi hapa ndio napiga msimamo, mimi nasonga CCM mbele kwa mbele. Hilo la kwanza. Pili, Viongozi wenzangu, tumesikia watu wanapita pita huko wanasema sema maneno, wanatafuta mwafaka. Hakuna mwafaka hapa. Sisi tunatafuta ushindi wa CCM. Meletewa mtu hapa Dr. Kimei. Alafu sisi hapa tunaanza kusema hivi, nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mama, nitakusemea kwa dadi. Mkoa wa Kilimanjaro una watu milioni 2.5 na usheri. Tunaweza tukaambia piga kura wote, pamoja na watoto wadogo wanaonyonya kidole, wote pigeni kura. Wote piga kura, alafu pigia upinzani. Haitabadilisha msimamo wa Watanzania. Watanzania wanaongozwa na shujaa anaitwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amefanya mambo makubwa katika taifa hili, ambaye ameperform, ambaye sisi Watanzania tunasema kwake yeye ni sifa, kwetu sisi hapa ni fahari kuongozwa na mtu wa Sambi. Wenzetu Watanzania wanakwenda huku, sisi tunasema tunakwenda huku, tutaachwa tunapiga miayo, alafu watu wanatucheka tu, alafu watu wanasema vyama vya siasa vikawaletea mtu alafu tukamwacha, vina tabia ya kununa. Vinajibu tu kama anavyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, lakini baadaye atasema hao ndio wenyewe kila siku tukiwaambia kitu wanatungonga, hawana habari na sisi. Ndugu zangu wana Kilimanjaro, masuala ya siasa anataka kuonyesha kukomaa. Kukomaa ni kufanya jambo hata kama hulitaki. Unasema mimi nilifanya jambo hili, na ndio maana sisi tumesimama hapa leo, tunakuja hapa. Stiegler's Gorge inazozungumzwa hapa ni trilioni. Standard gauge zinazozungumzwa hapa ni matrilioni. Hapa wanapozungumza shule za sekondari wanasema bure ni matrilioni. Wewe Watanzania wanaelekea kule na matrilioni wanaelekea kule, alafu unasema twende huko. Umeingiza mkono kwenye mtungi ukaungua, alafu baada ya dakika 5 tunakuona unarudisha tena mle ndani. Tunajua huyu upeleka mirembe. Pili, lazima tufikiri kwa umakini na kwa usahihi kuliko tulivyofikiri huko nyuma. Tatu, lazima tufikiri kwa kuangalia mbele ya safari. Leo tunaye jemedari ambaye amekamata gurudumu, anaitwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye tuna hakika kabisa nchi ya ahadi atatufikisha. Alafu humu ndani wanatoka watu wanataka turudi Misri kwenye mabakuli ya nyama na supu. Harudi mtu Misri hapa, tunasonga mbele hapa, ni nchi ya ahadi, nchi ya maziwa, tunasonga mbele hapa. Masuala yetu hapa ni masuala ya msimamo. Hapa hatageuka mtu hapa, hatakuwa mtu jiwe la chumvi. Hapa ni mbele kwa mbele, CCM hoye, songa mbele. Naomba nimalizie mkuu. Mao Zedong aliwahi kusema ukimwona adui yako anashangilia mambo yako, anakuambia Vunjo safi sana, hivyo unavyokwenda hivyo nenda hivyo. Mao alisema hilo jambo liache mara moja, halifai. Adui yako hatakiwa afurahishwe na vitendo vyako. Adui yako anatakiwa audhike na vitendo vyako. Adui yako ni mtu yoyote asiyekutakia mema, awe mama yako, awe baba yako, awe mjomba wako, maadhari hakutakii mema, ni adui tu. Ukisikia wanapiga wanakuja kuwaleta akina Kimei, wanakuja kuleta akina Ndakidemi, ni CCM lile lile na nini na nini, wanasema lolololo, wanamsema rais wetu, wanasema hajafanya jambo lolote, wanaweza kapinga kila kitu, na mtu yoyote anayekataa kwamba Dr. John Pombe Magufuli hajafanya jambo lolote, tunamtizama kwa jicho la dharau na bila heshima. Wanaweza akasema hamna kitu hapo. Swali letu ni jepesi, na jitihada je, hatujaziona? Hilo swali watanyamaza kimya. Kwa hiyo tukisikia watu wanampinga Dr. John Pombe Magufuli, wanaipinga CCM, wanasema lolololo lelelele atirera, songa mbele, wanavunja tunapatila. Mungu awabariki. Mimi mkuu, peleka salamu. Tumepokea maamuzi ya Central Committee na Halmashauri Kuu ya Taifa kwa moyo mkunjufu. Hatumwangalie agreement, agreement si kitu. Tunachoangalia sisi tunakwenda wapi, chama chetu kinakwenda wapi, kujenga mshikamano ndani ya chama chetu, kukijenga chama chetu na kusimama imara. Na nataka niwaambie wote ambao tumebaki huku nyuma, tutaheshimika, hamjapata kuona. Kwa nini? Watu wanajua kwamba hawa kweli walikuwa ni viongozi ambao wamedhamiria kuongoza nchi yetu. Haiwezekani hapa kila unapofanywa kitu kizuri ndio ufurahi, kila ufanywa kizuri ndio unafurahi. Kikitokea kitu ambacho hakikufurahishi unasema basi mimi sitaki bana. Mchezo ni ule ule, ni kusonga mbele na kwenda katika nchi yako. Mkuu, peleka salamu hizo, na huo ndio msimamo wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Na waomba sana wana Kilimanjaro, safari hii tufikiri tofauti, tufikiri kwa umakini.
Lakini tufikiri kwa kuangalia mbele. Mungu awabariki watu wanaokataa habari hii, sukuma ndani.